Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya.
Yeah.
E bwana, ALIKIBA bwana yuko South.
Yeah, of course.
Ya, yuko South.
Nimesikia yuko South Africa kwa kutaka kufunga mwaka kwa kishindo.
ALIKIBA anataka kufunga mwaka kwa kishindo.
Yes. Yeah, ALIKIBA ni mwanamuziki mzoefu. Ni mtu ambaye amekuwa kwenye game ya muziki kwa muda mrefu.
Ya.
Kwa hiyo hatuna wasiwasi na ALIKIBA katika kazi zake, ni professional. Kwa hiyo tunatumaini atakuja na kitu kizuri kutoka South Africa. South Africa ni nchi ambayo pia wana vitu vizuri, kwa hiyo natumaini vifaa, muziki, shooting itakuwa safi kabisa. Na pia tunatarajia afanye ngoma nzuri kuliko ambazo yeye mwenyewe ashawahi kufanya zamani. Kwa hiyo kama itatokea kwamba amefanya vizuri kuliko nani Diamond ni vizuri, kwa sababu atakuwa na challenge.
Ya.
Ya, inabidi afanye kazi kweli kweli. Ya, kwa sababu ALIKIBA nani Diamond pia anakujaga na vitu vya yenye nguvu sana.
Vya hatari.
Kwa hiyo hawa ni wanamuziki ambao tunawafurahia kwenye taifa letu, wamekuwepo kwenye game. Nafikiri pia huyu ALIKIBA ametangulia kwenye muziki kabla ya Diamond.
Diamond.
Kwa hiyo ni mwanamuziki mzoefu sana.
Sasa sijajua hii ngoma ambayo ALIKIBA ameenda kuiandaa kule South Africa. Sijajua ni nani ambaye anaweza kuwa mle ndani, japo tumemwona Tommy Flavour ambaye ni msanii wake yupo kule South. Labda Tommy Flavour anaweza kawa kwenye ile ngoma ambayo ALIKIBA anaiandaa kule South, kwa sababu Tommy Flavour tumeona yuko South na yeye.
Nafikiri watakuwa wamefanya mipango mizuri, wanafahamu nani awepo, nani asiwepo. Kwa hiyo ni vizuri tukasubiri. Watu wanasema surprise is better than promise.
Yeah, surprise is better than promise.
Yeah. Kwa maana kwamba jambo likitokea bila kutarajia ni bora kuliko walivyo kama mtu ameahidi. Kwa hiyo tusubiri vitu vizuri kutoka South Africa.
Nimeona kuna jamaa alicomment kwenye ukurasa wa Instagram wa ALIKIBA na kwambia ALIKIBA, mbona umewahi sana kutuonyesha kionjo, ama tu ndo unatutambishia kwamba ujio wa hiyo ngoma utakuwaje ama vipi?
Ya, unajua mashabiki wanaweza kasema namna yoyote ile, na siku zote mchezaji mzuri hatakiwi kuathiriwa na mashabiki. Ni sasa na mcheza mpira, kama unacheza afu mashabiki wanashangilia sana na nini au wanazomea, wewe unatakiwa ukae kwenye mpira unacheza. Kwa hiyo na ALIKIBA yuko game, anahakikisha anaweka uwezo wake wote kwenye muziki anaenda kuufanya. Kwa hiyo natumaini kwamba atakuja na jambo ambalo litakuwa linafanana na yeye au zaidi ya pale.
Ile sauti yake ya ye baba. Kwa hiyo bila shaka humu ndani jamaa anaweza maunyama yakawa ya kutosha humu ndani, au sio?
Ya, ALIKIBA ni mbunifu, ni mtu mbunifu sana. Tunatarajia atakuja na vionjo tofauti, mkito mzuri wa muziki, ujumbe. Kwa sababu ALIKIBA uzuri nyimbo zake ukisikiliza, kwa mfano ukisikiliza wimbo wake wa Mshumaa, unafurahi, yani unapata kitu yani. Na natumaini muziki kama ile itadumu. Sababu ALIKIBA ukisikiliza muziki yake hata ya zamani kama Cinderella, bado mpaka leo unapata kitu. Kwa hiyo ni mwanamuziki fulani ambaye kwanza ana uwezo wa kuimba, alafu anaweka ujumbe na anakonka mioyo ya watu. Kwa hiyo ana namna fulani ya uimbaji ambayo mimi naifurahia. Yes, naifurahia kwa sababu ujumbe unaupata, anaimba vizuri, yani hupati shida, una relax kabisa kabisa. Ukiangalia ngoma aliyopiga na Hamisa Mobetto ndani, iko super kabisa. Ukiangalia Mshumaa, safi kabisa. Kwa hiyo yeah, something.
Sasa bwana mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha komenti yako hapo chini kwa kile kitu ambacho tunakizungumza hapa. Ni kwamba mwanamuziki ALIKIBA yuko South, amepiga kambi pale, tumeona yuko na Tommy Flavour, lakini tumeona yuko na producer wake, tumeona yuko na mameneja yake. Ni kwamba hiyo ni kambi moja matata sana, na kwa sababu mashabiki wengi sana wa mwanamuziki ALIKIBA wamekuwa na maswali mengi sana kwamba mwanamuziki ALIKIBA hatuoni ukatoka nje ukaenda labda Amerika, Marekani, wapi, ukaweka kambi huko na ukaomba kolabo na wasanii wengine ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu ni Marekani kuna wasanii wakubwa wakina Chris Brown, wakina DJ Khaled, wakina Meek Mill, ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye hii game ya muziki. Lakini watu wamekuwa na comment mbalimbali kwamba mwanamuziki ALIKIBA kama amepoa hivi na nafasi yake kuchukuliwa na wasanii underground. Ni kweli ALIKIBA hivi kapoa kweli kama mashabiki wanavyosema huko mitandaoni kwamba ALIKIBA amepoa, nafasi yake imechukuliwa na kina Harmonize, kina Rayvanny, Mbosso na wasanii wengine?
Kimsingi ALIKIBA ni mchezaji mkubwa. Na siku zote wachezaji wakubwa hata kwenye mpira huwa wahangaiki sana. Ila akiupata mpira mmoja anafunga goli. Kwa hiyo ALIKIBA hajapoa. ALIKIBA bado yuko kwenye game, muziki yake bado inapigwa, yuko vizuri, tunaisikiliza. Na kila mwanamuziki ana mkakati wake.
Si lazima ufuate mkakati wa mtu mwingine. Unakuja na mkakati wako. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye ana lebo yake, anatambua ni nini anachokifanya. Kwa hiyo ni mtu mwenye utulivu katika kufanya kazi zake, anataka kazi zake zidumu, kazi zake ziweze kuimarika, atoe message ambayo itamfanya aweze kulinda brand, kulinda jina lake mwenyewe kwamba bana anakuja kitu kama hicho. Kwa nafikiri kila mtu ana mkakati wake. Ya, swala la wasanii wengine ni vyema na wao pia wakaendelea na mkakati yao, lakini namwamini Alikiba kwamba ni mwanamuziki mzuri na ataendelea kufanya vizuri sana.
Wanaosema kwamba miziki sasa hivi wasanii kama Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Konde Boy kama sasa hivi wanakuja na miziki ya vijembe hivi. Tuliona Alikiba alikuja na ile Midioka, juzi kati hapa Harmonize alikuja na ile ngoma ya Ushamba, Diamond alikuja na ile ngoma ya Haunisumbui. Wamekuwa na mashabiki wanasema wasanii hawa mbona kama wanatuchanganya hivi, kwa sababu nyimbo ambazo wanakuja nazo vijembe sana humu ndani.
Vijembe vinaleta hamasa kama ilivyo viungo kwenye mboga. Na kwa mfano ukimwangalia kwa mfano kocha Jose Mourinho aliwahi kuulizwa swali kwamba kama ana wasiwasi kuhusu timu pinzani, akasema hana wasiwasi wote. Alikuwa anahofia homa tu, homa ya ndege basi. Kwa hiyo hatushangai sana hata kama wakiimba kwa namna fulani, unajua yote hiyo ni namna fulani ya kuleta ushindani, jinsi gani ya kuleta hamasa kwenye industry au kwenye tasnia ya muziki. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, ili mradi mtu hajamchafua mwenzake, hajafanya nini, ametumia sanaa kuweza kusokota maneno vizuri. Kwa hiyo hilo halinipi tabu, nafikiri liko sawa.
Liko sawa.
Aha.
Japo watu wanakwambia Alikiba wa sasa sio yule wa Cinderella. Huo ni ushabiki tu ambao watu wanazungumza, lakini tuachane na hayo. Lakini
Labda kwa mfano ukiwa nyumbani unataka kusikiliza muziki wa Alikiba, ukaambiwa uchukue wimbo mmoja, wimbo gani ungeweza kupenda kusikiliza zaidi?
bwana, mimi nikiwa nyumbani nina labda mtu aniambie nichague nyimbo ya Alikiba, nisikilize nyimbo gani?
Yes. Yeah.
Ni ngoma ya Cinderella. Cinderella mimi naipenda sana.
Cinderella.
Ile ngoma ni ya zamani, lakini ni ngoma moja ambayo inakonga nyayo za mashabiki wengi sana. Na bila shaka hata watazamaji wanafahamu ile ngoma ya Cinderella ya Alikiba ni ngoma ambayo ilipokelewa na mashabiki wengi sana, na wengi walimpongeza Alikiba kwamba Alikiba bwana umekuja na uzi moja matata sana.
Yeah.
Ya, na bila shaka Alikiba kitendo cha kuwepo kule South kuweka kambi kubwa, labda anaweza kaja na bonge la ngoma ambayo inaweza ikawa ni ngoma moja matata sana na mashabiki wakaipokea vizuri kabisa, kwa sababu mashabiki wako very very attention kwa kile kitu ambacho Alikiba yuko South kuandaa ngoma. Na sasa hivi macho mengi, macho ya mashabiki yapo kwa Alikiba kwa sababu kukwenda kule kuweka kambi South sio mchezo. Kwa hiyo bila shaka mambo yatakuja kuwa mazuri kabisa.
Kweli kabisa. Na vipi kuhusu kudance?
Alikiba
Ukimuona Alikiba kwenye stage na ukimwangalia Diamond Platnumz kwenye stage, unafikiri nani anaonyesha uwezo wa kuweza kujitendea haki kwa maana dancing, skills, maarifa ya uchezaji?
kwa mtazamo wangu ukimwangalia Alikiba akiwa jukwani na Diamond Platnumz akiwa jukwani, mimi naona wote wako sawa.
Yeah. Okay.
Wote wako sawa. Labda watazamaji pale ndio wanaweza kusema labda Alikiba akipanda jukwani anaweza akachinja kweli kweli akamzidi Diamond Platnumz.
Okay.
Ila kwa mtazamo wangu mimi naona Alikiba akipanda jukwani, Diamond Platnumz akipanda jukwani, naona wote wako sawa.
Okay.
Labda watazamaji pale ndio wanaweza katiririka kwamba hebu.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya.